Yes, karibu sana kwenye mdau wa michezo kila ifikapo Jumatano saa 2 kamili za usiku. Pale utapata kufahamu na kutazama mdau wa michezo kupitia channel namba 413 zamaradiTV kwenye kamuzi cha Azam na Young Lady Faudhia Simba kila siku kwa mdau tofauti tofauti ili kuweza kufahamu mengi zaidi mapana kuhusiana na michezo. Na leo hii kwenye mdau wa michezo nipo na kopi ya msemaji, wenyewe wanapenda kumuita semaji la mchongo, kipenzi cha wana Simba. Niko naye hapa kwenye mdau wa michezo ili kuweza kuzungumza vingi zaidi vya kimichezo. Karibu sana semaji.
Asante sana.
Karibu ZamaradiTV.
Asante. Nimefika ZamaradiTV. Safi.
Hivi ni mimi tu ambaye nakufananisha na semaji au kila upitapo huko maneno ni hayo hayo?
Ya, ni kweli kabisa hujakosea na ni maneno hayo hayo. Wanapenda kunifananisha na kulingana na content ninazozitengeneza. Yes.
Kwa mara ya kwanza kabla ya hizo content ambazo unazitengeneza, ulivyofananishwa, ulikuwa unamfahamu semaji au alikuwa bado hajaingia ndani ya klabu ya Simba?
Mimi nilikuwa sio mpenzi wa mpira na nilikuwa nafuatilia sio sana. Wife ndo anafuatilia mpira. Lakini sikuwa namzingatia sana Ahmed Ally. Yes. Kwa hiyo baada ya jambo hili ndo nimeanza kumfuatilia sasa, kujua anaongeaje, yeah, anafanyeje, anakuwa na tempo gani, timu yake inavyofungwa na kuwaje.
Anafanyaje?
Yeah, kwa hiyo naweza kumjua kwa nini.
Wengi zaidi wanamfahamu kwamba kuna Ahmed Ally, lakini kuna kopi yake ambayo ni semaji la mchongo kuweza kutoa zile content tofauti tofauti za kimichezo ndani ya klabu ya Simba. Lakini je, huyu semaji la mchongo ni nani?
Yes, mimi kwa majina yangu halisi naitwa Heriel Clemens LUMATO. Jina fulani hivi la Kispaelejo.
La Kispanyora.
Naitwa Heriel Clemens LUMATO.
Heliel.
Heriel.
Heliel.
Yes, kwa H E R I E L.
Kama unasema the look.
Heriel. LUMATO ni jina la ukoo. Kama wewe unaitwa nani jina lako mfano?
Simba.
Simba nani?
Faudhia Simba.
Yes, kama Simba. Kwa hiyo tumie Simba sasa, surname. Kwa hiyo tumia. Kwa hiyo LUMATO jina la ukoo. Mimi langu naitwa Heriel Clemens LUMATO. Clemens ni baba. Mama yangu ni Mchaga, baba yangu ni Mhehe. Yeah. Katikati pale.
Huyu Heliel ilikuwa kuwaje?
Yes.
Ni shabiki wa Simba au yeye Heliel ni amechomoka tu huko kwamba nimemuona, nimefananishwa, nimefanya hiki?
Yeah. Yeah, mimi nilikuwa sio shabiki, mimi nilikuwa sio shabiki wa mpira. Nilikuwa sifuatilia wa soka. Nafuatilia mambo mengine, movie nini na nini.
Yes.
Wife ndo alikuwa anashirikia mpira, mke wangu. Kwa hiyo tukawa tumekaa nyumbani tu, akaniambia bwana, mimi nilikuwa na safari kwenda saluni kunyoa. Kwa hiyo nilikwenda kunyoa, niliporudi yule kinyozi hakunyoa kama anavyonyoa siku zote.
Yes.
Alinyoa engo nyingine tofauti. Kwa hiyo niliporudi nyumbani, wife akaniambia, leo mbona ulikuwa tofauti kidogo na nini? Kuja ni kweli. Akaniambia, sasa unyoa kama Ahmed Ally kwa mbali ufanana naye.
Unakuja hivi.
Mimi nikasema, chana bwana, nikaondoka. Sasa nilikuwa na safari kwa garage. Nilipoenda garage pale mafundi, gari yangu kuna shida moja hivi. Kipaka ananiambia, leo ndio kama semaji hivi na nini. Nikasema hadi wewe umeniambia hivi. Wife ameniambia chochote. Kwa hiyo nikarudi nyumbani. Alichoniambia na kile kipara ambaye ninamuonea ngea sana, wewe ni fundi gereji. Nikamwambia chochote. Kwa hiyo ndio tukapata wazo. Basi kama vipi, hebu jaribu kutengeneza content za Ahmed Ally.
Yes.
Sasa mimi sina sauti kama Ahmed Ally.
Ndio.
Nikamwambia afu sina mic. Nifanyeje? Ikabidi nije niende gereji. Kuna gereji nikapa wazo. Jamani, nina wazo hili. Tufanye jambo. Kwa hiyo wale wanasema sasa sisi hatujawahi kuigiza, hatujawahi kutokea sehemu yoyote, na Ahmed Ally anakaa na mic, tunafanyaje? Tukatengeneza mic za mchongo zile. Mabushi bushi yale yaliharibika haribika, tukatengeneza mti tukakaa na fanana na mic.
Yes.
Basi tukashuti ikaitika. Yes.
Kwa mara ya kwanza ilikuwaje? Yaani ile ya siku ya kwanza changamoto yake ilikuwaje, lakini pia mapokeo?
Kwanza changamoto zilikuwa ni sehemu mbili. Changamoto ya kwanza ilikuwa kwanza watu wa Yanga walizitumia video zangu kumcheka Ahmed Ally. Mimi naona vile nikasema, mnamuonea, kwa hiyo nikageuza sasa. Nikaamini ndio shabiki wa Simba na nitamtetea Ahmed Ally na pamoja na Simba.
Kibao.
Kwa hiyo nikawa shabiki wa Simba. Afu pili, familia. Niona huyu mbona tunamheshimu sana, mbona anaanza kuwa chizi? Mbona sasa mbona umechanganyikiwa? Mama sichanganyikiwa, niko Kwa hiyo ilikuwa watu walihisi LUMATO amechanganyikiwa, hasa familia.
Kazini. Mm.
Kwa wife ndo kanapiga simu nyingi sana. Umemfanyaje mtoto wetu? Ya tena familia. Wakasema hamna, tunaangalia content za mpira basi. Baadaye ndo watu wa familia wakasema kwanza kuelewa kumbe huyu mtu mtoto anafanya hizi mambo ya michezo na nini.
Mhm.
Nao wakaanza kunibariki basi endelea. Lakini mwanzoni familia kidogo ili ikasema kachanganyikiwa.
Ilitikisika. Sasa ulienda Simba moja kwa moja, yaani ina maana haukuwa na timu hapo kabla.
Yeah, sikuwa timu kabla.
Uliingia Simba kwa sababu ya Ahmed Ally.
Kwa sababu ya Ahmed Ally, yani.
Oh, vizuri. Na yeye mapokeo yake alikuwaje Ahmed Ally kwa mara ya kwanza kufahamu kwamba ni kuna mtu yupo ananitetea kama ambavyo unasema?
Mara ya kwanza Ahmed Ally alichukua video yangu akaipost Instagram. Akasema kuna watu wameniamini babu yao. Kwa ile sasa watu wa Yanga wakasema ehe, amekuwezea na nini. Mimi nikaangalia kwanza Yanga wanakuwa kweli. Yanga kuna Ally Kamwe, kuna Pepidinho, kuna mwingine nani sio Alwatan.
Mhm. Nani Alwatan? Mhm.
Wote wanashambulia Simba.
Mhm.
Nikimwangalia Ahmed Ally yuko mwenyewe.
Mhm.
Nikasema subiri. Kwa hiyo nikigeuza sasa, wewe acha ni pamoja na Ahmed Ally.
Mhm.
Kwa hiyo nitasemaje la mchongo?
Mhm.
Sasa hapo kwenye mchongo sasa Ahmed Ally anahudhi kupitia maneno.
Okay.
Mimi nachukua sauti yake naweka na vitendo sasa ili message ifike vizuri sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo na mambo ya mpira utani.
Ya, ni utani.
Yeah.
Yanga wenyewe wanaichukuliaje hiyo kwa sasa hivi kwamba huyu mbona kama vile anatuingia hivi, mbona kama anavuka mipaka tofauti na mwanzo?
Yanga wananichukulia sehemu moja ya utani. Sehemu ya utani. Hawachukui ni engo ya chuki. Na Simba wanapenda kutumia video zangu kwa ajili ya kuwatania Yanga.
Yanga.
Kwa hiyo na wao bahati nzuri Yanga hivi nao ni sehemu moja ya familia yangu kwa sababu na wao wanasema sisi mimi ni Yanga lakini nakupenda. Kuna watu wanasema hivyo.
Mm, mhm.
Kuna wengine wanatania, unanitania lakini mimi ni Yanga lakini nakukubali.
Yes.
Kwa hiyo ni sehemu moja ya kuongeza sehemu ya familia ya burudani.
Ya burudani.
Kwa sababu unajua mpira ukiweka sana kwenye hisia ya mpira kwamba mpira ni uadui inakuwa sahihi sasa.
Mhm. Hamfiki mbali.
Kwa hiyo ukiwa kwenye engo ya utani, afu unaona utania tena unamburudisha. Na huko tunaojinadi sisi tunapata burudani, inakuwa ni kitu kizuri.
Mhm. Mhm. Za zile matokeo yale location nini, huwa kuna mtu ambaye anakuandalia au unaandaa mwenyewe?
Mimi in terms of media nasipata kwa saa 12:30. Baada ya mechi pale, aidha saa 9 mpaka saa 1:30 usiku.
Asubuhi. Mm.
Yaani usiku hiyo jioni. Kwa hiyo nikishapata interview saa 1 usiku, naanza kuangalia ipi ameongea vizuri na ipi na punch.
Mm.
Kwa hiyo nikishasikiza mimi saa 6 usiku naanza kuifikiria sasa.
Mhm. Mhm.
Niweke katika engo gani?
Yes.
Either nipeke baharini au nipeleke sokoni au niuze bata la mkaa, kwa hiyo nakuwa na alafu naweza kuangalia ile audio.
Mhm. Mhm.
Na ikusudi kwenye setup isiwe ngumu.
Iwe vizuri. Mhm.
Ya, kwa sababu mimi napiga take one basi.
Mhm.
Napiga basi. Kwa hiyo huo usiku ndo nakaribia saa 6 saa 7. Alafu unaanza kufikiria hiyo katika engo gani.
Mhm.
Ili asubuhi saa 1 na shoot video.
Mhm. Kwa kutokuwa na timu, huoni kama vile kwa namna yoyote ile Yanga wanaweza wakakuchukua wakasema kwamba wewe wa kwetu?
Mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wananiambia bwana LUMATO njoo kwetu. Njoo kwetu. Sababu mimi namwigiza pale Simba.
Mhm.
Nikisema niende Yanga nitaenda kukuongea nini sasa kule?
Mhm.
Kwa hiyo labda wakinitaka Yanga wanipe milioni 100. Yule Ahmed Ally nambadilisha yule.
Mhm.
Ah, huo ni hatari. Sasa nataka utani?
Mm.
Nakuwa natania Yanga. Lakini sasa nataka natania Simba.
Milioni 100 hiyo, si tushamsajili mchezaji kashaka kwenye klabu.
Ndio maana hawawezi kuniita niende kule.
Ah,
Hawezi. Mkinitaka mimi ni shabiki wa Yanga, nipeni milioni 100.
wa Yanga. Sasa hauna mapenzi ya kweli na Simba LUMATO.
Ah, sasa najua hawezi kunipa mimi si hawezi kunipa hiyo hela.
Mhm.
Yanga hawezi kunipa hiyo hela.
Na wakisema kwamba mezani hii hapo.
Wakiweka hela mezani hapo, nitampigia simu Ahmed Ally.
Mhm. Mhm.
Kama kuna mchongo huu hapa, lazima nipe taarifa.
Ndio.
Kuna mchongo tunafanyaje? Huku naenda kugaragaza huku sasa.
Aha. Aha.
Akinikubalia fresh, tutafanya biashara.
Kwa mara ya kwanza Ahmed Ally ulivyoonana naye au alikutafuta au ulimtafuta?
Ahmed Ally nilimtafuta.
Mm.
Nilimtafuta nikamwambia, sababu nilikuwa na hofu labda pengine anachokifanya apendi.
Ule utani. Lakini kumbe ni mtu ambaye alikuwa anapenda.
Mm.
Akamtafuta, mimi nilimtafuta kwa sababu nilikuwa sina namba yake, nikaomba namba kwa waandishi wa habari, wakanipa namba yake, nikampigia simu, bwana Lumato hapa. Ah, Lumato safi sana. Unanifurahisha sana. Hapa mimi ni mtu wa dini sana. Kwa hiyo usiache, Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Mm. Mm.
Usiache. Kwa hiyo mimi nilichukua kama sehemu ya fursa, sababu yeye mwenyewe amenikubalia.
Mm.
Basi kwa hiyo nikawa
Kuna picha niliwaona mkiwa pamoja, mnakula, mnacheka, mnafurahi. Ilikuwa umemfuata au alikufuata kwamba naenda kumsalimia kopi yangu?
Ile ilikuwa maeneo ya Temeke, Yombo.
Mhm.
Wazazi wake wanaishi Yombo na mimi naishi Yombo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kula chakula hiyo sehemu. Kula chakula mwenye pale ya chips akaniambia, "Ah, pacha yako amepita muda si mrefu hapa."
Mm. Mhm.
Nikasema, "Ah, basi kwa nini kula chakula?" Bahati nzuri, sasa kwa vile nikampigia simu. Uko wapi? Na mimi niko Yombo, mimi niko sehemu nakula chips na nimeambiwa umepita muda si mrefu. Nakuja nisubiri hapo hapo.
Mhm.
Ndio akaja pale kwa familia yake, tukakaa, tukapiga story, tukaliza chips mayai pale.
Mhm.
Ah, bwana ameendelea anakula.
Mhm.
Ah, bwana, yule jamaa aligonga chips. Kwanza sahani moja ilikuja kavu.
Mhm.
Akagonga sahani kavu. Akamaliza, mimi sasa ndio mshamaliza tuondoke.
Ndio, okay.
Akaagiza tena chips mayai tena.
Tena kwa mara ya pili.
Nikasema ndugu yangu, sasa ndugu yangu sahani mbili.
Yeah.
Ile chips kavu zinakuwa nyingi.
Aha.
Alifuta zote. Hapo kwa sasa hapa ndo naanza sasa. Sasa mimi kwa nimaliza chips kavu na mshake miwili. Mimi mpaka nimeshindwa kumaliza.
Mm.
Mwamba akaagiza sahani ya pili.
Si ndio maana anakwambia anaweza kumiliki watu wengi kuweza kuwapa maneno yake.
Jamaa kwenye chakula iko vizuri. Kwa hiyo tukatoka pale, tukapiga simu tatu pale, akaniaga ndio tumepata msiba, kwa hiyo tuko kwenye 40 sijui siku ni msiba wenyewe. Basi tukaagana pale, nikaondoka.
Mbali na hizo changamoto ambazo ulisema za kazi nini nini, changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye hii kazi yako kuanzia umeanza mpaka ulipofikia kwa sasa hivi?
Changamoto ninayopata ni na wasema inaonekana kituko sana.
Mhm.
Hata kwenye familia nikienda hivi, ah, wewe umekuja? Hebu sema. Kidogo hata familia sema haipo kwenye engo mbaya, ni kwenye engo ya utani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu mimi na familia yangu wengine ni Yanga wapo, wengine Simba. Lakini changamoto ya pili, mke wangu amekuwa proud kidogo.
Mhm.
Amekuwa proud kwa sababu akina sema mama semaji, na kwa changamoto ni ndogo sana kwenye familia tu kunitania.
Mhm.
Zamani kulikuwa kunaonekana babu mmoja mwenye heshima zake, ndio nyumbani sasa hivi wewe hao sasa zile jamani, yaani umekaa na wako zako mtu kwa hivyo mambo ya utani.
Mhm. Ukipita barabarani watu wanakuzungumziaje, wanakuonaje, wanakufagiriaje
Barabarani watu wanapenda, wananiambia sina tunachokifanya na ni burudani kwa sababu ni kitu ambacho kipya kutokea, alafu yani unatumia sauti ya mtu lakini unatoa burudani.
kutokea?
Ungekuwa unaongea wewe mwenyewe ingekuwaje?
Mm.
Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo kitu haswa watu wa Simba, mashabiki wa Simba, hata mashabiki wa Yanga vile vile wanaambia sisi tunapenda.
Mhm.
Kuna siku nenda kushoot pale Yanga, wale nikubali kushoot.
Mm. Mhm.
Nikajua hakuna mpira sio adui bwana.
Ya mpira sio adui.
Mpira sio adui. Ingawa wanaambia tunakuona lakini tunakupa ruhusa, nilikuwa nienda kuwatania Yanga kwa bidi nishoot ile jengo lao ile.
Mhm. Mhm.
Kwenye utani. Wale nikubalia shoot. Yeah. Kwa hiyo ni watu wote haswa boda boda ni wengi sana.
Mhm.
Boda boda, vijiweni wao, bajaji na nini. Na sisi tunapenda sana. Nikiwa ni foleni hivi, baadaye ikitokea tu ya boda boda.
Mhm.
Wewe jamaa, mimi ni Yanga ile kuna ile. Sasa baadhi kuna siku niliona bajaji imesababisha na traffic.
Mhm.
Sasa kwenye foleni hivi, nikamwangalia jamaa, mchongo na traffic. Ah, kumbe wewe. Kwa jamaa, nenda nimalizana na huyo jamaa. Kwa hiyo kama hivyo,
Ushawahi kupitia kitu gani ambacho hutamani, yaani kilikupa simanzi, kilikupa huzuni, kitu ambacho hautakuja kukisahau kamwe kwenye kazi, kwenye maisha yako, kutokana na kazi yako, yes,
Kwenye maisha nje ya mambo
kutokana na kazi yako, lakini pia hata nje ya kazi yako, watu wa kufahamu kumbe LUMATO alisha kupitia jambo hili, lakini bado anaendelea kusurvive na kustruggle vizuri tu katika michongo yake.
ya mimi nishapata changamoto ya kabla ya kuwa mchongo nishafanya kazi kwenye kampuni moja ya mabati.
Mm. Mm.
Nilikuwa kama manpower. Yaani manpower ni watu ambao vibarua.
Mhm.
Afu mke wangu alikuwa ndo supervisor.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye kampuni mimi nachukua shilingi 1000, mke wangu analipa shilingi 500,000 mpaka 600,000 kwa mwezi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nilidharaulika sana. Alafu sasa hivi mdogo wa mchongo, ile kampuni ndio inakuwa inanitafuta kwa ajili ya promotion zaidi ya milioni.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna kwa hiyo kitu sometimes inanionyesha niki moment nikikumbuka, kwa sababu sasa kila mstaafu, yaani yule ndo mume wake Jackie. Hiyo zile manpower kibarua, alafu mke wangu yuko ofisini anagusa gusa anaikala kiti.
Mm, yes. Acha yana amekalia kiti kirefu.
Kwa hiyo kuna namna wanakuwa na kwa sasa hivi sasa mpira umegeuka.
Mhm.
Yaani wao ndio mabosi wananitafuta, tunaomba hivi, tunaomba tufanye hivi na hivi na hivi.
Mhm.
Ninakuwa nawasikiza, haina shida, mimi hiyo siwezi kufanya hivi bila milioni kadhaa sifanyi.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ni moment ambayo naikumbuka mpaka kesho.
Mtu sio nyau.
Ya, msonyao. Msonyao.
Katika tukija katika burudani sasa ya mpira, msimu uliopita na msimu huu ambao unaenda kuanza hivi karibuni, ukitazama kikosi kile kilivyokuwa, kwanza msimu ule wewe kwako umemalizika vipi? Tuanzie hapo.
Msimu uliopita kidogo ulikuwa kidogo iliumiza wana Simba, tulikosa makombe tofauti tofauti.
Aha. Mhm.
Maana na kichoniumiza zaidi tulifungwa na Yanga, hii niumiza kwa kweli.
Mhm.
Sasa mimi tu nimeumia, msemaji mwenyewe. Ndio maana kuna video moja sambaa mtandaoni, analia kama analia.
Mhm.
Hata ana haki ya kwa sababu mimi sometimes nikikaa hivi nakuwa natetemeka, Simba kwa nakuwa natetemeka, yani ishaniingia kwenye damu.
Mhm.
Kwa hiyo msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao mimi nilikuwa inanipa pressure kubwa sana.
Mhm. Na ndio msimu wako wa kwanza kwenye kushabikia mpira.
Na ndio msimu wangu wa kwanza kwenye kushabikia mpira. Unajua sometimes unaweza kukutana unafanya content lakini inakuja hali tu unaingia.
Mhm.
Sometimes kwenye hamasa unaenda, hata siku ipo unaenda kwa sababu tayari kuna mapenzi yako.
Mhm.
Kwa hiyo msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao haukuwa mzuri kwa mimi.
Mhm.
Hata content ilikuwa ni ngumu sana kutengeneza. Na content zinaenda sana, content zinaenda kwa Simba inafanya vizuri.
Mhm.
Inakuwa zinaenda vizuri. Lakini ikiwa inafanya vibaya content haziendi. Yaani naona nikifanya kama naicheka Simba kwa nakuwa naacha.
Mhm.
So ninapooacha mashabiki wanataka sasa content. Kwa mimi nakuwa nakuwa. Ila safari hii naona tumesajili vizuri.
Mhm.
Ya, matumaini yapo.
Mchezaji gani ambaye ulikuwa unavutiwa naye zaidi msimu uliopita hadi msimu huu unatamani aendelee na aendeleze zaidi kipaji chake?
Ya, mimi Kapombe.
Kapombe.
Kapombe yako, Kapombe nampenda.
Pacha yake ametoka pale.
Alafu yeye Mohamed Hussein kutoka haijaniuma sana.
Kwa nini?
Kwa sababu amekaa muda mrefu.
Ah, sio tatizo hilo.
Amekaa muda mrefu. Ni tatizo lipo.
Mhm.
Yaani ndio maana tunasema hivi, ukiwa unakaribia kustaafu kuna mahala tutawapeleka mwende mkachukue hela.
Mm.
Kwa hiyo mimi hili niuma kidogo, lakini lazima naye kijana atafute engo nyingine kwa ajili ya riziki.
Mhm.
Ila mimi mtu ambaye sitamani atoke pale Kapombe.
Sasa hapo hapo kwa Mohamed Hussein Kapombe unamkubali kwamba unaona kuna linki yoyote na mchezaji yule wa Namungo atamlinki Mohamed Hussein pale?
Tuangalie usajili. Tuangalie ligi inavyoanza. Lakini kwa kuangalia hivi, safari hii kiukweli.
Bado ndefu.
Ya, kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao wote kwanza wachezaji wana speed.
Mhm.
Ile nani The Rock, yule jamaa ni hatari. Nimeangalia video zake.
Mhm.
Hayo ni hatari. Nikamwona leo mwingine ambaye yule Bajaber.
Mhm.
Yes, sasa Bajaber yule kumbe naye alikuwa anaitamani Simba.
Mhm. Kenya huyo.
Ile alikuwa anaitamani sana Simba.
Mhm.
Sasa afu ogopa sasa mtu ambaye alikuwa anaitamani Simba, afu ikaja Simba ikamchukua.
Bala
Hiyo ni hatari. Kwa hiyo na kitu kingine ambacho watu walikuwa kijui, Simba usajili wa Kante. Unajua pale kuna tofauti kati ya Kante na Conte.
na Conte nipe.
Nakupa siri sasa. Kante, Simba ilikuwa inamtaka Kante.
Mhm.
Kwa hiyo ikatengeneza picha wanamtaka Conte.
Mhm. Mhm.
Wakatengeneza figisu, si Simba tukatengeneza figisu wanamtaka Conte.
Figisu.
Sasa wale mabwana wakaanza wakatuma ofa.
Mhm.
Wanaoanza kuonyesha kama ile hali ya kumtaka.
Mhm.
Sasa Simba wakasema hiyo tusha win.
Mhm.
Wakatuma tena na ofa.
Mhm.
Kwa tunamtaka Conte. Lakini huku nyuma kocha Fadlu alisema namtaka Kante sio Conte.
Mhm.
Wale mabwana wakachukua tena wakatuma hela, wakaweka tena hela zaidi ya ile ambayo sisi tulioweka.
Mlioweka.
Kumbe sisi tumechukua tena kile chao. Walipomchukua tukasema sasa bwana Kante tunakutaka wewe. Ndio mzigo uko hivi. Sisi tunataka Conte, tunataka Kante.
Hakika kabisa hiyo.
Hiyo ni kweli kabisa. Kwa hiyo mabwana wakaona sasa hapa sasa ngoja tumchukue Conte. Kumbe ile ilikuwa mageresha.
Hapo semaji pia hapo unanifunga. Yanga atasajili vipi mchezaji bila kumtazama quality yake ya yeye mchezaji alivyo, lakini pia kutazama zaidi kwamba kulinki ile uchezaji kwamba klabu ya Yanga uchezaji wake falsafa yao ni hii, lakini pia mchezaji falsafa yake ni hii. Watakurupuka vipi tu kwenda kumchukua?
Ukichunguza desturi, history ya nyuma mwiko, anapenda kuchukua mchezaji kulingana na miemko, kutuumiza sisi.
Aha. Kama
Chama yuko wapi? Wamemtupa sasa hivi kwa Singida, sio maskini ya Mungu. Sasa hivi tunasema tunamchukua mchezaji, itauma hiyo, itauma. Sasa hii mnachukua mchezaji kwenye ufanisi wa boli au kutumiza sisi? Wamemchukua Mohamed Hussein.
Bado hajacheza, msimu bado haujaanza.
Ndio, ili yote kutumiza sisi wana Simba. Sasa hivi sisi wana Simba Mungu ndio tunaambia wachezaji wetu, nchi zenu tu. Mkishakaribia kustaafu, kuzeeka, kuchoka, tunawapeleka kule. Kwa hiyo wale Yanga hawasajili kwenye ufundi, wanasajili kulingana na miemko na kuumiza mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wafanye usajili kulingana na technician, na nani, ufundi, wasichukue miemko, itaumiza. Ndio angalia sasa usajili wa safari hii wa wachezaji wetu sisi na kwao.
Aha. Aha.
Mimi nakwambia hivi. Sema bahati nzuri hizo msemaji mmoja alitimuliwa pale, alijipeleka msemaji wao. Hakusikia.
Na kama sijui.
Alijipeleka msemaji wao pale, akaambia kaa nje.
Naka.
Kwenye hizi nani joy.
Nini sijui mimi.
Akaambia ufai ukao kuondoka. Kaa nje pale.
Mimi sijui. Ndio kwanza ananiambia.
Ndio hivyo. Alifukuzwa mmoja wa msemaji wao pale.
Kumbe.
Aenda akaangalie. Akaambia sasa, akamwambia wewe ufai, wewe sio kafu, sio nani yako.
Draw.
Sio hadhi. Si hivi si umetoka nani yao, kwa umetoka nani?
Ha. Linki.
Sisi tuna namba 5 pale. Wao namba ngapi?
Nimeona hiyo.
Namba ngapi wao?
Sijui mimi.
12.
Mbona unanichuzi sana? Unanitupia sana kijiti.
Nyinyi waandishi mnajiteka kama ila mnaelewa.
Mimi sijui. Ndio kwanza unaniambia wewe.
Wametupwa chini mawasiliano kwa tena. Simba hii Simba ina raha bwana.
Aha.
Simba raha sana.
Issue ya Mohamed Hussein kutotangazwa. Nyie pia ilisemekana kwamba mnaifanyia fitina Yanga kuhusiana na Kibisawala.
Ndio. Fitina gani? Hamna fitina yoyote. Hamna fitina kutoka hapa. Wale wenyewe walitengeneza mazingira haya. Kwa mfano, walitengeneza Mudathiri. Tunataka Mudathiri. Maskini ya Mungu hatukumwaza Mudathiri sisi. Sielewa. Yaani sasa kitu cha mwenyewe unakipiga mnada. Afu unajiuzia mwenyewe. Hatukumwaza sisi Mudathiri. Wanataka Mudathiri, wanataka ila maskini ya Mungu wala. Kwa hiyo wale ndio safari watakufa. Sasa hivi sasa Mzize safari hii Mzize aliwajia juu. Na tutaka tuingilie kati ile swala.
Si mlishaingilia?
Hii tabia ikome. Tumeingilia na sasa ameshapata timu.
Yeah.
Ameshapata timu ila walikuwa wanataka wambane na hii itokea.
Chumbani.
Yaani wataka wafanye kama Faisal, Faisal. Ya Faisal ina mbali. Ya Faisal ilienda mbali zaidi. Nchi ilikuwa inakaribia kupasuka vipande viwili, kimoja kipande kimoja Tanganyika, kimoja kimoja Zanzibar. Ilikuwa ni hatari cha Faisal Salum. Lakini ilifeli.
Lakini si anakuja Msimbazi msimu huu au ni janja janja tu?
Tusubiri viongozi wetu. Viongozi wetu bwana wanafanya kazi kubwa sana. Mara kwanza kwenye usajili, ni mambo kwa wanasajili, wanafanya usajili. Walikuwa wanaonekana kwamba hawa ni mafundi, bali ila viongozi walikaa kimya. Mpaka baadhi ya mashabiki wa Simba wakaanza kuwashtumu viongozi. Viongozi mnazingua, lakini viongozi walikaa kimya.
Na unajua sababu?
Sababu naijua. Sio lazima, yani sababu ya kwanza unajua wale wanaotambulisha wanataka ile kuweka ile bato.
Sababu ni nini?
Sasa sisi tunasajili kwenye kiufundi, wale wanataka zile kama taarabu.
Lakini pia mitandao ya kijamii mashabiki wa Simba iliwateka sana.
Kuoteka simoteke, si mwaka mpira. Lakini sasa sisi tulivyofanya maamuzi tu sisi.
Mhm.
Wakaona kumbe sisi ni underdog maskini.
Mhm.
Yaani mkajiuliza, yani kwa sasa hivi kinachotokea wanaanza kupapatika.
Mhm.
Tufanyeje? Baada ya kuona sasa mfanya usajili mzuri, alafu sasa timu iko huko Misri, kinachoendelea huko.
Mhm.
Wachezaji wanakuwa wanafanya mazoezi ambayo mpaka wanapiga simu tunaumia.
Mhm. Striker gani ambao unatamani atoke asiendelee msimu ujao, tukimwangalia Ateba, lakini pia tukija kwa Mukwala, hao wawili nani aondoke nani abaki?
Kati ya Ateba na Mukwala kila mtu ana ile strength yake mwenyewe.
Yes. Mhm.
Umeona bwana? Ateba na uwezo wake na uwezo wake.
Mhm.
Kwa mimi binafsi naona wote wako sawa.
Mhm.
Labda pengine mwalimu anavyoona sasa hii mechi ya sababu Ateba asingebaki, kama ni Ateba angeondoka, asingebaki.
Mhm. Wamekufurahisha walivyofanya msimu uliopita?
Wamenifurahisha sana.
Kazi yao ilikuwa sawa.
Iko sawa kabisa sababu kila mmoja pale ana nguvu yake.
Mhm.
Huyu ana speed, huyu mwingine ana nguvu. Kwa kuna mechi ukiangalia mabeki hao wanatakiwa kupekea beki ambayo forward ambayo ana nguvu. Kwanza upeke forward.
Mhm.
Sababu kuna ama mechi moja hivi tukiangalia mabeki kwa na nguvu yani kwa haonekani.
Mhm.
Akaingia Ateba. Ngoma ikawa rahisi. Kwa nyingine mabeki wale wepesi.
Mhm. Yes.
Akaingia Mukwala. Sio elewa.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo ile strength ya mtu ile jinsi ilivyokuwa nzuri.
Mhm. Mpaka sasa hivi kikosi kilivyofikia, hautamani atoke mchezaji yote, labda waingie.
Walimu wamefanya kazi nzuri. Imekaa ya kabisa. Labda wengine, lakini nimesikia kwa issue ya Faisal. Anaanza kuifuatilia ni kweli ile dai.
Mm. Sasa wewe si msemaji sasa.
Sasa mimi anaonyesha matokeo, anaonyesha hivi, anaficha hivi.
Mhm.
Anaonyesha yenyewe. Kama Faisal ukifungua hivi, unaona Fei, kumbe Fadhili.
Mhm. Mhm.
Oya.
Unaona jina moja, herufi moja.
Kumbe ni Fadhili. Kwa yaani sijui, lakini matarajio na matamanio ya Simba kuna Fei anakuja Simba.
Eh, Mukwala pale.
Yaani hiyo ndio tamanio la wanasimba wote, kuona Faisal anakuja Simba.
Ah,
Tunaomba viongozi watuletee Faisal.
viongozi hao hao wa Simba waliwahi kumleta Manzoki pale, lakini Manzoki hakuwahi kucheza, na sasa hivi upepo ni ule ule, hakuna tofauti.
Tutaangalia atakapokuwa.
Nilikuwa na semaji la mchongo, mwenyewe anajiita semaji la wana Simba, semaji la mchongo. Jina ni nani vile?
LUMATO.
Achana na LUMATO.
Herio.
Heria.
Ila LUMATO tu, ita LUMATO.
LUMATO.
Ndio limezoeleka.
Sawa. Nilikuwa na LUMATO hapa ndani ya studio hizi hizo za ZamaradiTV. Hii ni Mdau Kijiweni. Mimi ni Young Spotlight for ya Simba, nyuma kamera alikuwa Ramatozi. Asante sana kwa yale ambayo ulikuwa unatufuatilia ndani ya Mdau Kijiweni. Channel namba 413 za ZamaradiTV kwenye kingamuzi cha Azam. Asante na kwaheri.